Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu Kristo.
Praise the Lord. I greet you in the name of Jesus Christ.
Natamani nizungumze kuhusu neema.
I want to talk about grace.
Neema
Grace.
ama usichezee neema
Don't play with grace
ambayo Mungu amekupea.
that God has given you.
Unaweza cheza na vingine vyote,
You may play with any other thing,
lakini hakikisha unachunga neema
but make sure you keep the grace that God has given you.
ambayo Mungu amekupea. Maana wengi waliopewa neema
Because many that have was given grace, but they lost that grace.
lakini wakapoteza hiyo neema. Na kila wakati unapopoteza neema ya Mungu katika maisha yako, inaenda kwa wengine.
And every time when you lost the grace of God in your life, it goes to some person.
Haleluya!
Amen.
Kuna vitu vingine ambavyo tumevipata si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, lakini ni kwa neema ya Mungu.
There are things that you have got them, not on our strength, not on our capability, but it's because of grace of God.
Neema ni nini?
What is grace?
Neema ni kitu ambacho napewa
Grace is something that you're given when you are not worthy to be given it.
wakati haukukuwa na stahili kukipewa. Neema ni kitu ambacho mwanadamu anapewa wakati hakukuwa na stahili kukipata.
Grace is something a human being is be given when he's not worthy to get it.
Chochote ambacho umepata na haukukuwa na tarajia ama hauko kwa ile level, ni kitu ambacho huwa mtu anachunga vizuri.
Whatever that you have got and you didn't accept, or you're not on that level, it is something that you keep well.
Mungu alitupea Yesu Kristo, akatupea Roho Mtakatifu wakati tulikuwa tumepotea katika dhambi, lakini akamtoa mwanawe wa pekee ili kwamba atufilie msalabani na tupate wokovu.
God gave us Jesus Christ, and He gave us the Holy Spirit when we were lost in sin. But He gave His only begotten Son so that He should die for us on the cross and we get salvation.
Na Yesu Kristo alipotaka kurudi mbinguni,
And Jesus Christ, when He wanted to went to heaven,
akatuambia hata tuacha kama mayatima, lakini atatuma Roho Mtakatifu ambaye atakuwa msaidizi kwetu.
He told us He will not leave us like orphans, but He will send the Holy Spirit who will be our helper.
Hivi vyote hatukuwa na stahili kuvipata, hatukuwa na stahili kumpata Yesu, hatukuwa na stahili kupata Roho Mtakatifu, lakini kwa sababu Mungu alitupenda akamtoa mwanaye kwa ajili yetu.
All these, we are not worthy to get them. We are not worthy to get Jesus. We are not worthy to get the Holy Spirit. But because God loves us and He gave His only begotten Son for us.
Haleluya! Ndiyo kwa maana nimesema hivi, ikiwa Mungu amekupa neema, hakikisha unailinda sana, hakikisha unaiprotect.
Amen. And that's why I say, if God has given you a grace, make sure you keep it well. Make sure you protect it.
Haleluya!
Amen.
Paulo ndiye anasema ndani ya kitabu cha Warumi sura 6 mstari wake wa kwanza na wa pili, anasema basi na tuseme nini?
Paul says that in the book of Romans, chapter 6, verse 1 up to 2, he says that what should we say?
Kwa sababu tumepewa neema, ndiyo tuendelee kutenda dhambi?
Because we have given grace, and then we make sin.
Hapana, kwa sababu tulipokea neema ya kusamehewa dhambi,
No. Because we have received grace to be forgiven our sins, we receive the grace.
tulipokea neema, Yesu akatukomboa kutoka katika utumwa wa laana.
Jesus Christ will rescue us from every slavery of sin, of curse.
Maandiko yanasema hivi, kwa sababu neema ya Mungu tunaipokea free.
The Bible says, because the grace of God, we receive it for free.
Swali iko hapa, asema tuendelee nafanya dhambi juu tunajua tukitubu tutasamewa?
My question is, should we continue doing sin? Because we know when we repent, we will be forgiven.
Paulo anasema hapana, kwa sababu tunapofanya dhambi, kwa sababu tuko katika neema, inakuwa kama vile tunamrudisha Yesu msalabani
Paul says that no. Because when we make a sin, because we are in the grace, it be like we take back again Jesus to the cross,
ambaye alitoa uhai wake
who surrendered his life for us.
kwa ajili yetu. Nataka niambie mtu, kuna vitu vingi ambavyo tuko navyo ambavyo hatukuwa na stahili kuwa navyo.
I want to tell someone, there are things, so many things that we have that we are not worthy to be given them.
Kuna ofisi ambayo uko ndani ambayo haukuwa na stahili kuwa ndani.
There is the office that we are in, you are not worthy to be in.
Kuna kazi ambayo uko nayo
There is the job that you have,
ambayo haikuwa hata level ya masomo ulisomea.
it was not even the level of your education.
Haleluya!
Amen.
Na ni kazi, kitu chochote
And it is the work.
Everything that you got from Jesus.
ambacho ulipata kutoka kwa Mungu, na ukijiangalia unaona ya kwamba haikuwa kwa nguvu zako, haikuwa kwa uwezo wako.
And when you look at yourself, you see it was not on your power, on your strength. It was not on your power.
Chunga sana kile kitu, maana usiposhindwa kuchunga kile Mungu amekupea, ni rahisi sana kikaenda,
Keep that thing well. Because when you don't keep that thing well, what God has given you, it is very simple for that thing to go away.
ni rahisi sana.
It is very simple for it to lose it.
Na neema tuliyoipewa ni lazima tuichunge vizuri.
And the grace that you have given, we have to keep it well, to guide it.
Yesu anasema hivi, wale ambao walikuya kwa ajili yao
Jesus Christ is saying, those who came for themselves, they refused him.
walimkataa na mataifa yakampokea.
And the nation received him.
Mataifa ni nani?
What are those nations?
Ni mimi na wewe.
Is you and me, are you and me?
Neema haikuwa yetu, lakini wakati Yesu alikataliwa, neema ikakuja kwetu, na ndiyo maana tuichunge.
The grace was not ours, but when Jesus was rejected, the grace came to us. And that's why we have to keep it.
Mungu akikupa neema ya kumtumikia, hakikisha unamtumikia.
If God gives you a grace to work for him, make sure you work for him.
Mungu akikupa neema ya kusaidia watu, tumikisha ile uwezo, saidia watu.
If God gives you a grace to help people, use that capability. Help people.
Mungu akikupa neema ya kuhubiri, hubiri neno la Mungu.
If God gives you a grace to preach, preach the word of God.
Mungu akikupa neema ya kumwimbia, hakikisha unamwimbia.
If God gives you a grace to sing for him, make sure you sing for him.
Haleluya!
Amen.
Usicheze na neema, usicheze na neema ambayo Mungu amekupea.
Don't play with the grace. Don't play with grace that God has given you.
Neema tumeipata kwa bure, lakini haikuja kwa bure.
The grace, we got it for free. But it didn't come for free.
Yesu alilipa gharama kubwa, alimwaga damu yake, alisulubiwa msalabani ili mimi na wewe tupate kuwa mahali ambapo tupo leo.
Jesus Christ paid a big price. Jesus Christ shed his blood. Jesus Christ was crucified on the cross so that me and you, we should be where we are now.
Tungekuwa watumwa wa dhambi,
If we are slaves of sins, we could be we could be captured by the devil.
tungekuwa wafungwa wa shetani, tungekuwa wafungwa wa uchawi, lakini kupitia neema ya Yesu Kristo tumeokolewa na leo tunahubiri Injili.
We could be captured by witchcraft. But through the grace of Jesus Christ, we are saved. And today we are preaching the word.
Paulo anasema hatuna right ya kuendelea na tenda dhambi wala ya kurudi nyuma.
Paul says that we don't have a right to make a sin or to go back.
Chunga neema, chunga neema ambayo Mungu amekupea.
Keep the grace. Keep the grace that God give you.
Mungu awabariki.
May God bless you so much.
Amen.
Amen.